Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, toka jana nimekuwa nikisikiliza michango ya waheshimiwa wabunge wenzangu pamoja na leo, na nimepitia taarifa ya kamati na nimetafakari katika miaka niliyokaa bungeni, nimekuja kugundua kwamba kwa miaka 8 kwa kweli bunge hili linajadili mambo yale yale. Yaani ukisikiliza ukiwa umeingia bungeni leo tu au jana, ukawa hujasikiliza bunge huko nyuma, unaweza kufikiri sasa kuna chama na serikali mpya katika bunge hili inajaribu kurekebisha mambo ya zamani, lakini kumbe ni chama kile kile na serikali ile ile. Kwa sentensi moja ambayo iko bayana katika haya ni kwamba nyinyi mmeshindwa kutekeleza na kutimiza matakwa ya wananchi kwenye masuala ya maji. Kwa hiyo kabla sijaendelea mbele, nisisitize ninachoendelea kusisitiza kwamba tiba ya kudumu ya haya matatizo tulionayo ni wananchi wa Tanzania kuwaondoa serikali ya CCM madarakani na kuweka serikali nyingine katika utawala wa nchi hii. Mheshimiwa Spika, wewe utakuwa unakumbuka vizuri kwa sababu ulikuwa kwenye kiti hicho hicho wakati ukiwa naibu spika tarehe 4 mwezi Februari mwaka 2013 nilipoleta hoja bungeni hapa juu ya maji Dar es Salaam na maji vijijini na namna ambavyo wabunge wa CCM wakati huo Mheshimiwa Rais akiwa ndani ya bunge akiwa waziri wa ujenzi na yeye akisikiliza, mlivyoshabikia kwa pamoja kwamba mambo yapo kwenye mkondo sahihi, kila kitu kiko sawa sawa, hoja hii iondolewe isijadiliwe, na hatimaye maji yakasababisha vurugu kubwa sana hapa bungeni. Kwa miaka mitatu au miwili na ushee, toka mwaka 2016, 2017 na mpaka sasa, nilinyamaza kimya kusema kuhusu maji, nikifikiri kwamba Rais Magufuli kwa sababu alikuwa mbunge anayajua vizuri matatizo haya ya maji, na kwa sababu alikuja hapa bungeni akaahidi kwamba ifikapo 2020 asilimia 95 ya wananchi mijini ikiwemo Dar es Salaam watakuwa na maji na asilimia 85 wa vijijini watakuwa na maji. Nikafikiri kwamba kutakuwa na tofauti. Nimekuja kugundua kwamba Magufuli ni yule yule na CCM ni ile ile, mambo ni yale yale. Sasa Mheshimiwa Spika, huwa tunajengewa matumaini sana. Mwaka 2006, mwaka 2007 katika bunge la bajeti wabunge walisema mambo haya haya ambayo wanasema sasa. Tukajengewa matumaini wakati wa majumuisho ya serikali kwamba kutakuwa na mabadiliko, na safari hii mmekuja na mkakati huo huo, na sasa kuna bei ya tozo ya mafuta ya shilingi 50, ili ikishafika katika hatua ya majumuisho serikali ikiconcede kutoa tozo ya milioni shilingi 50, watu walainike wote, bajeti ipite, alafu mambo yaendelee kuwa yale yale, mambo yaendelee kuwa yale yale. Kamati inasema mpaka mwezi Machi serikali imetoa asilimia 22 tu ya pesa za maendeleo, na hizi 22 za pesa ya maendeleo ni katika bajeti ambayo bajeti ya maji imepunguzwa badala ya kuongezwa kutoka bajeti iliyotangulia.
Hali ni mbaya zaidi, 12%, na kati ya hiyo 12 pesa za ndani ni 0.8. Mheshimiwa Spika, katika swala la sukari ulisimama ukataka kuonyesha ukali katika swala la sukari. Maji kwa maisha ya wananchi ni zaidi ya sukari, kwa sababu ukikosa sukari unaweza ukanywa chai bila sukari. Katika swala la mafuta umeonyesha ukali. Maji ni zaidi ya mafuta, kwa sababu ukikosa mafuta unaweza ukapika bila mafuta, lakini ukikosa maji huwezi kunywa bia. Ukikosa maji huwezi, ni uhai. Mheshimiwa Spika, onyesha ukali wako katika hili. Na mimi Mheshimiwa Spika nakuomba ukubali, kwa sababu tumeshaishauri bunge vya kutosha sana serikali, lakini serikali haisikii. Sasa ni wakati wa bunge kutumia mamlaka yake ya kikatiba kuisimamia serikali. Na mamlaka hayo, Mheshimiwa Spika, yanaanza kwa kukubaliana kwamba hii bajeti ya Wizara ya Maji tusiipitishe sasa. Tukubaliane kwamba hii bajeti ya Wizara ya Maji tusiipitishe sasa. Sasa najua kwamba waheshimiwa wabunge wenzangu wana shauku sana ya kuchangia. Ingekuwa sio shauku ya wabunge wenzangu, ningesema nasimama sasa hivi kwa mujibu wa kanuni ya 69 fasili ya kwanza ambayo inaruhusu mbunge kusimama wakati wowote kutoa hoja ya kwamba mjadala uahirishwe. Ingeweza kabisa kusema kwamba mjadala uahirishwe. Sasa ni mwezi Mei na kuna bajeti zinajadiliwa mpaka mwanzoni mwa Juni. Tungesema mjadala uahirishwe mpaka mwishoni mwa Mei ili serikali katika makusanyo yake ya mwezi huu ya serikali iingize pesa katika Wizara ya Maji, tuvuke kutoka hii 22% tufike juu ya 22%. Tuna uwezo kabisa wa kufanya hivyo. Tuna uwezo kabisa wa kufanya hivyo kwa kanuni za bunge, tuna haki hiyo. Lakini kwa sababu wabunge wenzangu wana shauku ya kuendelea kuchangia, bado tunayo nafasi hiyo. Mheshimiwa Spika, ruhusu wabunge wengine waendelee kuchangia, lakini wakishamaliza wabunge kuchangia kesho, wabunge wakishamaliza, serikali isiruhusiwe kuhitimisha, mjadala uahirishwe. Mjadala uahirishwe. Uahirishwe na nipewe nafasi Mheshimiwa Spika ya kutoa hoja. Hiyo kesho nipewe nafasi ya kutoa hoja.
Mheshimiwa, taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mjadala uahirishwe mpaka tarehe ngapi? Mpaka tarehe ngapi kwa mujibu wa kanuni?
Mheshimiwa Mnyika, kuna sauti naisikia.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Maulidi Mtulia.
Asante, Mtulia.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikiri hadharani kwamba mzungumzaji na mheshimu sana na mbunge mwenzangu wa Dar es Salaam, lakini pia ni kiongozi wa chama kubwa sana. Nilikuwa nampa taarifa, nakubaliana naye, ni kweli kwamba serikali imechangia si zaidi ya 20%, lakini nampa taarifa kwamba katika zile tozo letu shilingi 50 tuliopitisha mwaka jana kwamba pesa hizo zimesaidia sana na zimefikia zaidi ya 80%, na ni vizuri sasa kwamba badala ya kulazimisha serikali imalize zile pesa, ndio maana tukaja na njia mbadala ya kuongeza 50 nyingine, tukitegemea 80 ile, na tukipata 80 nyingine mipango yetu ya maji itakwenda vizuri na Ubungo maji yatapatikana. Kwa hiyo hakuna haja ya kuahirisha mjadala huu, badala yake tupitishe ile shilingi 50 ambayo watu wengi wanaiomba ili kuja kutatua tatizo hili. Asante.
Taarifa hiyo Mheshimiwa Mnyika.
Mheshimiwa Spika, nilisema awali kwamba ni mbinu tu ya kukwepesha hii bajeti ipite. Tulishapitisha bajeti hii ambayo serikali imetoa 22%. Na serikali ikishapitisha bajeti ni wajibu wa serikali kutoa pesa. Nasema tuahirishe mjadala ili serikali ilazimishwe kutoa hizo pesa. Sasa masuala ya tozo ni masuala ya tunakwendaje mbele, na tukifika huko napo hata katika tozo kuna tozo zinatozwa na bado pesa nyingine haziendi vile vile, kama ilivyo kwenye maji, kama ilivyo kwenye umeme, kwenye REA, hiyo ni jambo lingine. Lakini Mheshimiwa Spika, niendelee. Waheshimiwa wabunge mbalimbali wameeleza na kwa miaka kadhaa tumeeleza kuhusu ufisadi katika sekta ya maji na miradi ambayo kimsingi ni miradi imejengwa lakini maji hayatoki na matumizi mabaya ya fedha katika masuala ya miradi ya maji. Na hali hii iko katika namna mbalimbali, na hali hii imeendelea, iko katika sura nyingi. Hata ukisoma kitabu hiki cha Mheshimiwa Waziri, ukiangalia tu uchimbaji wa visima vya DCA kuanzia ukurasa 267 utaona jinsi ambavyo waziri unavyojipendelea wewe katika mkoa wa Katavi na katika jimbo lako. Lakini mimi nazungumzia kipengele cha matumizi mabaya ya fedha za miradi ya maji maeneo mbalimbali ya nchini na miradi ya maji kutokufanya kazi. Katika mazingira ya kero nyingi za ufisadi wa namna hii unaozungumzwa, Mheshimiwa Spika, mimi nitaomba nafasi na naomba nitoe notice kabisa kwa mujibu wa kanuni ya 120.